Toka jana ilionekana kama kuna utofauti mkubwa sana ambao uko kati ya Harmonize pamoja na mke wake Sarah, japo Harmonize mwenyewe mpaka sasa hivi hajasema chochote kuhusiana na ishu gani ambayo ipo kati yake pamoja na mke wake Sarah. Na hiyo ni baada ya muda mfupi kuanza kusambaa video clip ikionyesha au ikisikika sauti ya mke wa Harmonize Sarah akibwata nje ya geti, ambapo ndani ya hiyo nyumba ilidaiwa kwamba ndipo anapoishi yule video vixen wa kwenye video ya bedroom ya kwake Harmonize. Lakini pia hapo hapo ilidaiwa kwamba ndipo alipokuwepo Harmonize muda huo ambapo Sarah amesimama nje anapiga kelele, anahitaji aingie ndani aweze kumtoa Harmonize, au kwa maana halisi tunasema afanye fumanizi. Baada ya kusambaa video clip hiyo, baadaye yule mwanamke ambaye inadaiwa kwamba ndiye anayechepuka naye Harmonize, kwa maana ya yule video vixen wa kwenye video ya bedroom, Nicole, kupitia Instagram yake alitoa kama kijembe hivi, na hicho kijembe baada ya kuconnectiwa dots kilionekana kama kinamlenga Sarah. Sasa baada ya situation hii hapo, Wolper Stylish jana usiku kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti posti ambayo ilionekana kama ni kijembe pia ambacho kinaenda kwa Sarah, lakini posti hiyo haikudumu kwa muda mrefu, akawa ameifuta. Posti hiyo by the way ilikuwa inasomeka, "You will never understand the damage you did to someone until the same thing is done to you. That's why I'm here." Then chini pale kuna neno limeandikwa karma, ambapo kwenye caption aliandika "Karma is a shit." Maana yake ilikuwa inamaanisha kwamba huwezi kujua tatizo au kitu ambacho umemsababishia mwenzako mpaka kitu hicho kiweze kurudi kwako, ndo utafahamu kwamba kumbe lile jambo lilimuumiza yule. Yes, iko hivyo. Nafikiri unakumbuka kama Wolper Stylish alishawahi kuwa kwenye mapenzi na Harmonize na hawakuweza kudumu kwa muda mrefu, kila mmoja akawa amechukua 50 zake, na baadaye Harmonize akaja kuonekana na Sarah ambaye sasa hivi wameoana, wamefunga ndoa and stuff. Lakini sababu ya Wolper kuachana na Harmonize, Sarah pia ilidaiwa kuwa ni chanzo kikubwa cha kuvunjika kwa mahusiano kati ya Wolper pamoja na Harmonize. Pengine kikawa ni kijembe kizito kabisa kinakwenda kwa Sarah. By the way, hiyo posti haikudumu kwa muda mrefu, Wolper akawa ameifuta kupitia akaunti yake ya Instagram. Nimekusanua kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, cha kufanya dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Posti la kutosha kutoka kwa Frank Knows, lakini pia David Sports. Behind the MIC, Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.